Vizuri kabumbu ile. Bui super hii. Watu wanakaanga chips tu hapa. Mnyamani Juma Abdul Bui, mtoto wa Kizanzibari, anamgeuza vizuri sana Gutan Bui. Abdulaziz Makame baba anajaribu kuiweka ndani kule kumtafuta
Milanzi.
Vile tukio la Azam ilibidi mpira utoe nje tu pale.
Lipi? Hamna, unajua alafu mimi yule sijamgusa. Si tizama nini unayo? Mimi sijamgusa kabisa yule Ismail Azizi. Si tizama. Anageuka huko. Tizama sasa hivi. Tizama. Sijamgusa kabisa mimi yule Ismail Azizi. Alafu mpira mbele alikuwepo yeye. Mbele alikuwepo yeye. Pap pap.
Wewe mechi nimeangalia mimi live ile.
Twende.
Mechi ya Namungo na Azam, Abuya anasema hajamgusa Ismail Aziz, hajamgusa. Namuonyesha hapa, namuonyesha kabisa hapa.
Haya, tizama.
Ismail Aziz. Mwamuzi asema ni foul, amechezewa ndivyo sivyo. Ismail Aziz Kada amekaza uso line 1. Jesse Erasmo ni dhahiri alicheza madhambi Abdulaziz Makame Bui na akaona
Haya. Haya. Nimemgusa wapi mimi wewe? Nimemgusa wapi kaka yangu huyu? Nimemgusa wapi mimi Abdulaziz? Eh? Nimemgusa wapi mimi Abdulaziz Makame?
Ah, ngoja basi. Tulia basi, tulia basi, tulia, tulia.
Jamani.
Tulia, tulia, ngoja tulia.
Dodi, nimemgusa wapi mimi Abdulaziz Makame?
Tulia basi tuangalie, tulia.
alifanya iliyotakiwa kufanywa. Ismail Aziz Kada akauweka kwenye kifua chake Idris Bobo, wakalalamika
Umerejesha nyuma eh?
Nataka niangalie vizuri.
Angalia vizuri. Sasa mimi sioni au? Mimi nikikujia wewe nikicheza faulu unajua. Na mimi yo watu wananiambia faulu, mimi nishawahi kumkata mtu mguu. Au ushawahi kusikia Makame kamuendea mtu kamvunja enka, ushawahi kusikia? Bana we mtihani tu wa Mwenyezi Mungu. Mimi sijamgusa huyo, nakwambia. Dodi, sijamgusa mimi huyo, amini ya kwamba
Kweli bwana, unajua mimi wakati tunaongea nilikuwa najua masiara.
sijamgusa mimi huyo, sijamgusa. Unajua sijamgusa? Sijamgusa mimi. Si watu wanatafuta zile kile chanzo, wanatafuta chanzo, sijui katoka huku kafanya hivi, kafanya hivi. Chanzo kinatafutwa. Mimi hata yelo zangu nyingi utacheka rafiki yangu. Watu sijui kapigwa yelo huku, kafanywa yelo hivi. Mimi yelo yangu hamna mtu nilompiga wala kumkata mtu.
Kwa sababu unacheza tough.
Ah. Tizama huko. Manake wewe mwenyewe umeniambia mimi nimemkata wewe.
Ndio. Na mimi hii hapa yeye.
Ha, tizama hii faulu gani? Hii faulu gani kakaangu hii? Hii faulu gani? Hii faulu gani? Itarejewa tena, subiri uitizame. Hii faulu gani Dodi? Wewe mwenyewe unaona hii. Nimemchezea faulu. Zahiri anzima mazambi wapi? Eh baba. Sema na wewe kule kidogo asikie, manake nikisema mimi nitambua na nini? Vipi umeona faulu mo?
Hamna.
Eh?
Hamna. Bana, hebu ngoja tuweke kwanza ili tukio. Mimi mwenyewe binafsi nilijua faulu kwa kweli, sio siri. Lakini Abui kila nikionana naye siku zote ananiambia bana, sijamgusa chochote yule, basi tu mimi nina bahati mbaya. Alafu ndio likazaa goli. Maumivu uliyapataje?
Maumivu kama hayo mimi sasa hivi naona kwangu kwenye mchezo wa mpira kawaida, kwa sababu kuna maumivu niliyapata makubwa ambayo yaliniumiza kiasi kwamba yani nikaufahamu mpira, kwa maana kwamba hata matatizo kama yakitokea naona kawaida.
Alafu ili tukio hili Linus amekaa hapa
Yeye yule ndo alofanya.
kwa mpira moja ndani huko. Rosso! Azam Football Club wanafurahi dakika ya mwisho ya mchezo.
Sasa achia hiyo, njoo na mechi ya Mbeya Kwanza.
Mbeya Kwanza.
Mbeya Kwanza na Namungo.
Ilikopo wapi?
Jimmy Shoji. Yaani yeye ilikuwa kule Mbeya.
Mechi ilikuwa Namungo, ilikopo
Yaani yeye mwenyewe anamaliza faulu ananiambia sore mwanangu. Sijamgusa kabisa, yani nimeenda Jimmy Shoji mwenyewe ananifuata ananiambia Makame sore mpira.
anasema sole refa au
Nikamwambia fresh, sijamgusa kabisa kwenye boksi.
kwa nini unacheza sana tough?
Hakuna namba 6 anacheza nyepesi nyepesi, tukiwa nao nyepesi, lakini tukiwa tuna lazima nitie tafu, na haswa sehemu ya kwenda kugombania mpira lazima kidogo ukazane.
Mimi binafsi Nchi hii namba 6 wangu ni Bui, mi binafsi. Lakini na mimi mwenyewe vile nimechachoka.
Ndio.
Kwa sababu Bui una kipaji. Mwenyezi Mungu na mitihani yake, watu wote anawapa vipaji kawasiba na uso, kwa sababu Bui yani timu yoyote nchi unacheza, yani wewe ukicheza timu yoyote, ukienda timu yoyote lazima namba 6 unacheza, sababu kwanza unapiga mipira mirefu, unakaba, yani ile box to box unacheza.
Ndio.
Lakini kwa nini Bui haueleweki? Matatizo yako wapi?
Kivipi?
Sawa, mechi ya Simba unaikumbuka Namungo na Simba?
Ndio naikumbuka.
Manake nampigia kocha Morocco usiku, ananiambia da, mwanangu Bui analia mpaka saa hizi. Nasikia ile mechi mpaka inaisha, wewe unalia tu. Ile mechi Kapombe unamjua ndugu ya maskini ya Mungu mbovu. Sawa eh? Kwanza ni kweli hii ya Azamu umesema weka tuangalie, weka tuangalie.
Uongo. Ndio. Sikiliza, sikiliza sasa, hata usimalize.
Tumeweka ile. Umeruka hivi.
Nisikilize, hata usimalize.
Ehe.
Kapombe ya Kapombe sahihi. Sawa eh?
Kadi nyekundu.
Sahihi. Yaani nimeenda faulu sahihi. Lakini yani mimi mwenyewe kwa mindset yangu ya kichwa sikutaka niende vile. Yaani nilitaka kuenda ni yani ni slide, kwa sababu katika kuenda, kwa sababu mchezaji yoyote kama mipira kama ile pale first, kwa sababu mimi nimetoka mbali, lakini ndo hivyo tena, ndo imetokea hivyo tena, mimi sina hata cha kufanya tena.
Kama vile uslide.
Nika
Subiri kwanza. Kadi nyekundu ni halali?
Halali, sahihi, sahihi.
Halali. Kwa nini ulikuwa unagoma pale
Sahihi. Si unajua kwenye mchezo, lakini nimekaa nimetulia, nimeangalia, nimeona sahihi.
wakati ile tukio unalifanya ulitoka ukaja kwenye benchi kama vile ukaomba sana radhi.
Amna, unajua vipi pale kwenye benchi alivyonita? Kiukweli referee ile faulu inatokea katoa yellow. Hilo kwanza lielewe, katoa yellow.
Sawa.
Bernard Morrison akaja pale. Baada ya kuja Bernard kamtia tia maneno, kamtia tia maneno, kamtia tia maneno.
Maneno gani hapo akamtia?
Red card hivi na hivi.
Yani bila ninamwambia refa.
Akashawishi red, akamwita na John Bocco akamwambia bwana shawishi red ile hivi na hivi.
Na ni Boko. Kapteni alikuwa kapteni pale? Kapteni tena kapteni Boko.
Kamuita. Baada ya kumuita sasa mimi ndo teacher akanita. Akanambia usifanye tena kile kitu. Ukipigwa red wewe mechi tushafungwa. Ndo nikamwambia sawa, haifanyiki tena kwa sababu kama utaangalia mechi sijafanya faulu hata moja.
Ni kweli.
Sawa? Akanambia ikitokea tena akanambia ukitoka wewe mechi ushaikost.
Uchizi uliingia pale.
Nikamwambia sawa teacher. Sasa kipale nimeumia mara hizi mbili.
Aha.
Kwanza timu yangu nimekosti, sawa?
Sawa.
Sawa, kwa sababu kipindi cha pili watu walioingia, mimi mwenyewe kwenye moyo wangu nasema hawa leo wankufa.
Upande wa Simba sasa.
Yani no, upande wetu sisi kaingia Chirwa, kaingia na Lusajo.
Aliingia nani? Lusajo.
Nikasema hawa leo wanakufa, wapae waruke wanakufa.
Kwa hiyo uliumia sana.
Yani niliumia kwanza hicho, halafu na timu pia. Kwa sababu
Afu mwalimu alikwambia kabisa bwana, yani
tu usifanye tena, ukitoka wewe timu ushaikosti.
na mwalimu alikuwa ikawa hivyo hivi.
Yani ndo narudi tu pale ndo napigwa ile redi. Yani nimekuwa mtu wa kuomba msamaha tu katika nikimwona mchezaji wangu yoyote namwambia nisamehe. Kwa sababu najua nilichokifanya nimekosti kweli timu. Unajua mchezaji
Lakini Kapombe pale ulimwomba sana radhi. Ulimnyanyua nini?
nilienda nikamgonga, si bro, nikamgonga nini, sorry nini. Hata hivyo pia nilimwomba msamaha pia.
Ikawa fresh. Nje ya mpira na wewe vile, sio?
Fresh. Fresh kwa sababu kuna maisha mengine nje ya mpira.
Of course, yeah.
Siwezi kukufanyia wewe kitu kibaya kwenye mpira kwa sababu mpira fair play.
Sababu
Siwezi kukufanyia wewe kitu kibaya kwenye mpira nikakausha nikajifanya najimwamba fai. Kuna maisha mengine nitahitaji kitu kutoka kwako au unisaidie wewe, nitashindwa kukufuata kwa sababu kuna kitu nilichokufanyia alafu sija apologize.
baada ya mpira.
Si unajua?
Kwa hiyo mpira ulipoisha vita sasa ukaingisha na inbox babu wewe.
Sijamfuata kule inbox. Nimetuma tu kawaida Insta nini kwa sababu watu walikuwa wanaongea sana maneno. Mi maneno kwanza mimi sishughuliki. Unajua? Mi maneno?
Unaanza.
Si ndo nakwambia.
Hayo ndio matatizo yako.
Hamna, ndo nakwambia vipi?
Kwa nini maneno ya kushughulisha? Kwa sababu
Maneno ya watazamaji mimi sishughuliki. Kwa sababu atasema hivi, atasema hivi, atasema hivi, wakati mimi na wewe tayari tusha mpumbavu, mpumbavu katumwa hivi na hivi nini.
tushaelewana.
Sasa mmetumana nani? Mimi nina namba kiongozi wa Yanga huko, labda kanituma nikamrukia Kapombe. Angalia kwa simu yangu mna kiongozi kuna kiongozi wa Yanga.
Wanasema katumwa na kiongozi wa Yanga.
Si ndio umesema katumwa jini na nini?
Hii si macho matatu Bui.
Maneno kawaida tu. Kawaida tu.
Bei gani?
Milioni 3.
Bui milioni 3 kawaida kweli Bui?
Sasa si kawaida. Moyo kipenda choro nyumbani huko.
Au subiri Bui wewe.
Subiri kwambie kitu.
Uwezo ukawa unapata milioni 2 ukanunua simu milioni 3.
Subiri kwambie kitu. Sikiliza. Sikiliza kwambie kitu.
Mambo sawa.
Mcheki.
Wewe Chirwa, sisi tunarekodi hapa.
Msikilize, sikia?
Wewe Chirwa vipi? Lete kwanza hizo ndizi, lete. Lete.
Kuna kitu.
Lete sasa. Siku unakuja lete.
Akachoka kweli. Akachoka sana. Njoo, akachoka kweli.
Lete ndizi basi. Mbona kaganda? Njoo sasa.
Antafrani huyu.
Wewe utaharibu hali ya hewa bwana.
Mge maji.
Yeah.
Mge maji ninyi.
Mpe maji basi, naomba maji.
Mge maji kaka.
Rally Bwalya, left footer magician, anakataa Abdulaziz Makame. Bui tena anaweka mchuzi katika lango la Namungo, anacheza kule Abdulaziz Makame Bui.
Kwa nini unavaa bendera ya Kenya? Chirwa tulie.
Hili swala hili leo kulimeongelewa sana barani Mpenja TV.
Ehe.
Watu wameongea sana, kwa nini wanavaa bendera ya Kenya, kwa nini hivi, nini?
Aya, elezea sasa, ehe, kwa nini?
Mimi nani?
Muunguja.
Muunguja?
Eh. Mtanzania.
Mtanzania, si ndio?
Eh.
Wewe hujui kama mimi Mtanzania?
Najua.
Sasa nikivaa hii ina tatizo gani mimi?
Bendera ya nchi nyingine.
Ina tatizo gani nikivaa? Nimependa.
Bendera ya nchi nyingine.
Narejea tena kukwambia kitu.
Ngoja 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 nikwambie. Yaani role model wako wewe, mtu anayekukubali wewe anakupenda. Alafu unavaa bendera ya Kenya. Unamfundisha nini?
Mapenzi tu, kwa sababu ndani ya timu yetu hii kuna wa Burundi. Halafu na Burundi nitakuitia mmoja ana culture kama hii ya Tanzania kavaa mkononi. Vipi na yeye?
Sasa yeye wewe kwa nini umevaa hii?
Mapenzi. Kwa nini Diamond, kwa nini msanii wangu ninayempenda anatoka hapa anaenda zake Burundi, anaenda zake Kenya kutafuta nake, atafuti Tanzania hapa hapa?
Unaipenda Kenya.
Diamond mbona haambiwi?
Wewe unampenda Diamond?
Kishenzi. Nimpende nani sasa? Edod. Edod.
Eh?
Nimpende nani?
Kwani ngoja, kwani wewe unatakiwa upende umpende mwimbaji au upende mziki?
Tusiende huko, tuende hapa hapa kwenye hii culture.
Wewe unampenda mwimbaji au mziki?
Nasikiliza nyimbo za Alikiba, mna nyimbo za Alikiba, alafu mimi napenda mziki mzuri. Nyimbo za Alikiba, alafu mimi msanii yoyote humo nyimbo zake zimo. Alikiba nyimbo zake zimo, Harmonize nyimbo zake zimo humo. Nasikiliza. Lakini sasa katika hao wasanii kuna mtu hasa utakuwa unampenda.
Mmoja.
Mimi Alikiba nyimbo zake nasikiliza, nazipenda sasa. Umenifahamu?
Kama mimi ninavyompenda Tumbulo.
Timbulo. Sasa na mimi ndo msanii wangu Diamond.
Katanta. Kwanza Katanta maana yake nini?
Kitanta, Kitanta.
Maana yake nini?
Kwanza naomba nianzie mbali ndipo tuje kwa Kitanta. Hapo hapo Kitanta. Mie Dodi, yani ukija zangu kitani kwangu. Yani mimi hunikuti kuambua mimi nina mshikaji mwenye umri kama wako. Kwanza hicho hunikuti. Hunikuti nacho. Au vile labda mtu kazidi miaka 30, 29, sijui 27 au karia yangu mimi hunikuti nao. Mimi wanangu
Kama wale wale na wajua.
wale wale wanangu nakuja siku ile wale wale mimi.
I love nyonga 2000 mjinga.
Sasa mimi katika wanangu na jopo hili la wanangu.
Wale.
Jopo hili. Sasa katika jopo hili huyu mmoja ndo nimeandika jina lake. Binkoneshi alivyoweka staff.
Kumbe mwanao mmoja tu.
Yaani wanangu watano ambao wao wanangu kweli kweli wadogo.
Yaani ile kiukweli kweli, yani ile.
Kiukweli kweli au kufa kuzikana. Na pia mimi kama utanipeleleza si mtu wa kukaa ile sijui mizengwe mambo ya maneno maneno mie unikute hata huko nilipopitia uambiwi kwamba bana.
Mwana huyu atakuwa mshikaji wako kishenzi.
Huambiwi kama husikii kuambiwa. Subiri. Kamweka nani? Mie hapo.
Huyu naye.
Mie natoka matibabu hapo.
Alafu kitambo kidogo.
Zamani tangu nacheza Taifa ya Ng'ombe. Kanieka, subiri twende.
Angalia, huyu ndo Kitanta mwenyewe OG. Umeona, huyu ndo Kitanta mwenyewe, huyu ndo mwanangu mwenye jina lake Kitanta. Anaitwa Ahmedi Kitanta. Kwa hiyo ile N niloiweka sio yeye. Jina langu mimi naitwa Abdulaziz A, Abdulaziz.
Abdulaziz.
Kwa hiyo hapa hii A nimeweka Abdulaziz, ile Kitanta ndo nime bless mwanangu. Umeniona eh? Yaani huyu kwa siku hawezi kumaliza siku mimi hajaweka picha yangu.
Bwana mwana
Umenifahamu eh? Mimi wewe. Na huyu mwanangu anaitwa Arif.
mwana basi imepita.
Kuna mwanangu mwingine anaitwa Ibrahim Bura. Sawa?
Ndio.
Wapo wengi.
Kuna Ibrahim wako watano umesema.
Kuna Ibrahim, subiri, kuna Kitanta, kuna Ibrahim, kuna Shiwa Boy, kuna dogo, kuna Shiwa Boy.
Kuna Kitanta, Ibrahim.
Kuna Shiwa Boy mwanangu mmoja hivi anaitwa Shiwa Boy. Sawa? Alafu kuna Shiboli. Wapo wengi. Alafu kuna Musiso. Kuna Ameri Dijongi. Umenifahamu eh? Wapo wengi wanangu.
Home vipi? Maana kuna familia ujue.
Ndio.
Hujaambiwa chochote na mtu yeyote?
Siwezi kuambia kwa sababu picha linaanza. Mimi yani sasa hivi niko na mama tu. Baba yangu ameshafariki.
Ndio.
Lakini pia naishi na kaka yangu ambaye kaka zangu ambao kama ni wazazi wangu. Lakini sasa kaka zangu wote wanawajua hawa.
Kwa hiyo peace.
Yaani nakwambia wanawajua hawa, kwa hiyo haiwezi kuwa chochote. Yaani mama huyo namuita mjukuu, yaani huyu mama mjukuu wake.
Naanza na wewe Kitanta. Kitanta nisikilize. Kitanta wewe, Bui anajua sana mpira. Bui angekuwa yuko serious na football hata hapa alipo asingekuwepo. Kitanta ndo anasababisha Bui leo yuko Namungo. Kitanta ndo anasababisha Bui atoke Yanga aende zake polisi. Itakuwa Kitanta unahusika kwa sababu gani? Wewe inasemekana yani hata mkiwa na off ya siku moja, si mazoezi mmefanya asubuhi, jioni hamna, basi wewe tayari uko Unguja.
Home home ndio.
Ni huyu Kitanta. Kwa nini Kitanta yeye hao watu wako watano, Kitanta na wenzake wasipande boti, wao wakaja kufuata mwana, sababu wewe kule ajira kazini.
Hapo hapo nipo Lindi sasa hivi, mbali hawaji, lakini kipindi nipo Yanga hao makao makuu yao nilipo.
Kwa hiyo wao ndo wanakuharibu wewe basi.
Hamna. Yaani kwanza unajua Dodi, kwenye maisha kuna ile unapokuwa na mtu unahisi, yani unahisi furaha, kwa sababu mimi si mtu.
Ndio.
Kwanza leo hili tambua, mimi sivute bangi,
Bora, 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 bora.
sinywi pombe.
Bora msikie mwenyewe ana bora aseme mwenyewe.
Umenifahamu? Kwa sababu watu wengi wanajua mimi mtu wa
Uvuti nini? Unavuta sana bangi. Na wakati uko Yanga wewe ndio mwalimu Feitoto.
umenifahamu? Ah,
Fei wakati yuko Yanga kapotea njia, wewe unamvutisha sana bangi.
my face jamani. Mimi sijamvutisha fei bangi.
Sema mwenyewe uvuti nini?
Mimi sivuti bangi.
Ah, pombe najua unywi.
Mimi pombe sinywi. Umenifahamu? Kutokana na
Ila tu una vituko vingi. Yaani Bui wewe una vituko. Yaani Bui ana vituko hatari.
vituko vipi? Vituko vipi sasa? Kama vipi? Vituko kama vipi?
Wakina Kitanta hawavuti bangi.
Mi kwanza, yani kwanza mi kwenye maisha yangu, kwa sababu wao kina Kitanta wadogo kwanza kiumri. Yani mi wewe yani wewe mi, yani watu wengi mimi watanichukulia Makame akili hana, Makame sijui hivi na hii mjeuri.
Kama blaza hao yani.
Lakini mimi sikufichi, kuna watu wazima wanakuja wakipagawa, wanakuja mimi naongea nao nawapa ushauri kama kina Ahmed ninavyokuambia. Mimi hakuna katika wanangu hakuna hata mtu mmoja ambaye anatumia miasharati kwamba sijui bangi, sijui pombe, sijui nini, hamna. Hamna hata huyu mmoja.
Mmoja.
Na nikikaa nao Dodi nakwambia mtafute Kitanta.
Ah, oe. Yaani Kitanta alipokuwa maarufu mimi simtafuti.
Kitanta mtafute Kitanta.
Utanipa namba yake, tutamtafuta Kitanta.
Ndio mtafute Kitanta.
Utanipa namba yake.
Au mtafute Kitanta alafu akukutanisha na wanangu wote. Yaani mimi nikiwepo home time kama hizi, kwa sababu kama nikiwepo home off time kama hizi mimi naongea nao. Siwaambii kuhusu mambo wanawake, siwaambii nini, mimi naelekeza kuhusu maisha tu. Bwana fanya hivi, fanya hivi. Kitanta mcheza mpira.
Kitanta, Kitanta.
Kitanta mcheza mpira, lakini mtu wa Kitanta mcheza mpira tena mtaalamu kweli. Hem, subiri, subiri, subiri. Mimi subiri, namba zako mimi sinazo.
Koma, koma, koma.
Subiri, mimi namba zako sinazo Dodi.
Nenda zako.
Subiri, namba zako mimi sinazo.
Ndio.
Nitakwambia siku timu yake wanaocheza. Daraja la pili anacheza FC Dira. Timu yangu kabisa mimi, timu yangu.
Position gani?
Midfield. Kama wewe hivyo.
Muongo, muongo. Aya.
Midfield muongo muongo.
Kitanta.
Ameshindwa control vizuri kabumbu ile. Bui super hii. Watu wanakanga chips tu hapa. Mnyamani Juma Abdul Bui, mtoto wa Kizanzibari, anamgeuza vizuri sana Gutan Bui Abdulaziz Makame baba.
Na kwa nini uwanjani Bui unakupo unaongea sana? Yaani sio kuongea hivi, yani ile hivi, yani sana.
Ni moja ya jukumu la namba 6, kwa sababu mimi nikikuacha wewe namba 8 wangu unapotea. Unakuwa unanibomoa mimi pamoja na mabeki wangu. Kwa hiyo lazima namba 6 directions ziwe nyingi. Beki kiongozi wake kipa.
Ndio.
Na mabeki wa nyuma waniongoze mimi na mimi niongoze wa mbele.
Kuna kipindi ulikuwa unapotea kwenye soka.
Ndio.
Ulikumbwa na nini?
Kipindi gani?
Wakati umeingia Yanga vizuri na ulikuwa una shine vizuri tu, ghafla ukawa kama vile umeanza kupotea kwenye soka.
Kocha alikuwa nani?
Hata ulivyoenda polisi.
Kocha alikuwa nani?
Kocha mwanzo alikuwa Zahera.
Kocha huyo Makame alikuwaje?
Alikuwa ana perform vizuri.
Akaja Mkwasa, Makame alikuwaje?
Alikuwa ana perform.
Sasa kaja nani mwingine? Makame akapotea.
Sasa kwani utofauti ni nini? Unakupo performance inapungua au ni nini?
Unajua
hata polisi uliingia vizuri. Sasa mbona polisi na vile vile uliingia vizuri lakini baadaye
nimeingia polisi mpaka natoka polisi. Mimi sije kukaa nje hata mechi hii.
Hata mechi moja.
Hii.
Hata mechi moja.
Mechi hata moja. Halafu sije kucheza nikatoka. Anapokuja kocha akikupa opportunity ya kukuelewa. Si hapa hapa kati hapa alikuja kocha hivi Mkwasa Fei aka Umeona?
aliumba kidogo.
Kwa sababu yeye mwenyewe kaona bwana huyu mtu huyu si nini, umenifahamu? Kaja mtu huyu. Mimi nina imani kocha yoyote anapokuja akikuamini basi Akikupa nafasi cheza, inawezekana.
Na akikupa nafasi. Hakuna mtu
Mimi nimekuja Yanga Dodi, mechi ya kwanza nakumbuka mpaka leo, mechi ya kwanza tunacheza na Ruvu Shooting ya ligi. Ruvu Shooting ya ligi. Mimi niko nje kabisa, sijavaa hata jezi. Tupo kambini mimi na Juma Abdul hatujavaa jezi. Nimekaa na Juma Abdul kanipa maneno hivi na hivi na hivi. Wakaja wakasafiri wanaanza kucheza nje. Wanarudi, mimi nimeanza kucheza mechi ya Zesco. Mimi sijakaa tena Yanga nje. Kama unakumbuka Taifa.
Mechi ya Zesco Taifa eh?
Taifa Nimeanza first 11, sijakaa tena mie Yanga nje.
Uliingia.
Zahera kaniamini. Yaani inafikia kipindi Mungu na mtume Zahera mpanga namba 2 unatakiwa upande ufanye hivi hivi, namba 3 ufanye hivi. Akifika namba 6 Makame hanambi kitu.
Kwa hiyo swala la ukorofi hilo wanakusingizia.
Dodi. Dodi, naomba nilikanushe hili wewe.
Na kwa kuwa marefa
Dodi mimi si mkorofi Dodi. Dodi mimi si mkorofi. Mimi si mkorofi. Halafu swala la ukorofi linakuja hivi, Dodi, hata kama wewe ungekuwa unacheza mpira, kuna watu watatamani wewe uwe rafiki yao. Umenifahamu? Lakini Dodi sasa we hupo.
Ndio.
Na mtu haiwezekani kuwa rafiki yako kwa sababu pengine yuko mbali. Umenifahamu eh? Hata vile pengine Makame mtu utamfanyia dole, umenifahamu? Lakini sasa watu wengine watajua ana roho mbaya, ana lolote, anaringa.
Anaringa.
Inakuja sasa ile mkorofi, mtu hakujui. Halafu hasa mpira wetu wa Tanzania huu Simba na Yanga. Hata mimi nikifanya kitu nimecheza Yanga, mtu wa Simba ataniona ana lolote, mkorofi tu ule.
Ndio.
Umenifahamu? Au nipo Simba Nongwa, mchezaji wa Yanga ataniona mimi mkorofi. Lakini mtu yoyote wa hii timu ulipo karibu na mimi au alioishi karibu na mimi, nenda Polisi Tanzania kaulize mimi nina ukorofi kwa wachezaji wenzangu, kama utambua nina ukorofi. Nenda Yanga labda nimepita kaulize mimi nina ukorofi. Njoo hapa Namungo ndo upo, uliza mchezaji mmoja mmoja. Mimi niko hapa, ingia ndani kamuulize mchezaji mmoja mmoja, Makame ukorofi? Au nenda kata kwa Ticha Julio, Makame mkorofi?
Wakati unapewa kadi nyekundu, kila mtu akikushika unang'aka. Lakini kaja Mpemba mwenzako pale kakushika rahisi kama vile mchai kwenye kama vile mkate kwenye nani. Kirahisi kakutoa nje. Kwa nini yani kakutoa kirahisi?
Da. Bora Ranseleze kitu.
Wengine wakikushika unang'aka ujue mpaka Kapteni Lusajo kaja pale.
Mwanangu yule. Yule ni zaidi ya mwana.
Sasa marefa Makame tunafanyaje?
Marefa mimi nataka niwaambie tu kwa sababu siwezi kuwazungumza vibaya kwa sababu Wananichezesha, siwezi kuwazungumza vibaya.
Ndio wanakuchezesha. Yaani tafu yako inakuponza.
Lakini naomba tu waangalie vizuri kwa sababu sometimes wananiponzesha, hata sio kwao, hata kama mashabiki wananijua mimi kama nacheza rafu. Watu wengi wanajua Makame anapenda kucheza rafu nini.
Kumbe unaingia physical.
Mimi sichezi rafu Dodi mie. Dodi mie sichezi rafu.
Mimi nimeamini kwenye hii mechi ya Azam na Namungo.
Sichezi rafu Dodi mimi.
Hujamgusa kabisa yule Ismail nani?
Sijamgusa Azizi.
Hujamgusa kweli.
Sijamgusa. Mimi sichezi rafu Dodi.
Lakini lazima tena hapa, hapa na hapa.
Yaani wanatazama ile katoka speed kenda. Umenifahamu?
Ile toka
Ile toka hapo tu nikenda ile nikifika mtu anajua, na wachezaji wajanja pengine nikafika hata sijamgusa kaanguka, inatazamwa ile nini yao speed nilotoka mpaka kufika pale.
Anakataa Abdulaziz Makame. Boy tena. Pembeni tena kwa Kibu Dennis. Weka mchuzi ndani, akataliwa mpira unatolewa nje na Abdulaziz Makame. Kibu Dennis poteza mpira kwa Abdulaziz Makame.